Ndoto ya Belinda Shalo ya kuwa wakili nusura izimwe na ufukara pale wazazi walipokosa karo ya kufadhili elimu yake. Ila alipata afueni baada ya msamaria mwema kujitokeza na kumpa nafasi ya kushiriki masomo ya shule ya msingi. Kwake Belinda ilikuwa ni kama ndoto, kumbukumbu ya ufukara, akisimulia kwa huzuni na majonzi. Ni machozi ya furaha kwa msichana huyu wa miaka 14. Belinda Shalo amepasi mtihani wa KCPE kwa kupata alama 399 na kusema Mungu amemjalia asipotarajia.
I will also like to thank God because He has been with me. I was not meant to be here if it's not Him. My journey here has really been tough. Sometimes I had to go to school early in the morning without taking something at the house. It was really hard, but my head teacher always told me that if you want to reach the moon, first you must aim at the stars. I had to aim at 500 because I wanted to score a 400.
Belinda aliitaja kama baraka kukutana na mfadhili wake na pia ambaye ni mmiliki wa shule alikosomea kwa jina Catherine Muindi, aliyempa yeye nafasi pamoja na watoto wengine kitongojini ya kupata masomo.
My school director. Since I came to this school, first of all, it was just by luck. I was not meant to meet her. But when I met her, she sponsored me since I was in class 6. My mom and my dad, they were not able to pay my school fees. So she had to pay for me. I really thank her because if not for her, I don't think that these marks I have now, I could not have it. Thank you from wherever you are, my school director. I really thank you. And my parents, thank you for giving me the needed effort to put in my studies and the information about life. If not for you, I don't think I will be here now.
Mamake mzazi naye alionyesha furaha huku akimpa mfadhili wa masomo ya mwanawe shukran. Alisimulia jinsi mwanawe alivyokosa hata kiamsha kinywa kwa ajili ya ukosefu wa pesa.
Naitwa Rachel Khakame. Huyu ni mtoto wangu second born. Safari yake kwanza alianza shule hii ya Uprising. Teacher Catherine ameniokolea kabisa. Penye alinitoa na penye niko saa hii ni Mungu tu. Kama angekuwa Teacher Catherine hata huyu mtoto wangu sijui angepata marks ngapi. School fees nilimwambia hata sina mbele wala nyuma. Lakini Teacher Catherine alisema mtoto akuwe shule. Nilikuwa naamsha huyu mtoto saa 9. Na okay, na kucha aanze kusoma. Akisoma akimaliza, nilikuwa naamka na yeye tu nikae na yeye tu. Akimaliza namleta mpaka shule. Kumfikisha shule hata chakula kitu, lakini anasema tu mama, don't worry.
Because in our family sometimes my mother could not have that money, she could not afford it, so I had to come to school like that, and I don't want to miss any lesson. So I had to come to school early in the morning, and in the house there was no electricity.
Mfadhili wake Belinda na ambaye ni mmiliki wa shule alikosomea Catherine Muindi alianzisha shule hii kwa ajili ya kuwapa watoto maskini nafasi ya kupata elimu, ndiposa watoto wamefurika shuleni humo na kufikia wanafunzi 1000. Vile vile wanafunzi hupata chakula cha mchana shuleni, kwani wengi wanatoka katika familia zisizojiweza.
I wanted to assist the community. When I was employed, I could see pupils loitering around. They didn't have school fees, so I decided to open the school so that I can assist the community. That is why you can see the school is highly populated. The time I came to meet my top candidate, she was really desperate. The parent was like, she was giving up with the kids. So I decided to support her.
Stella ana matarajio ya kujiunga na shule ya wasichana ya Alliance ili apate msingi bora wa kuwa wakili. Lawrence Gesora pia ni mwanafunzi rafiki yake Belinda ambaye alipokea ufadhili wa masomo baada ya kutelekezwa na wazazi. Lawrence amepata alama 391 huku akimpongeza mkurugenzi mkuu wa shule hiyo kwa kumpa makazi, chakula na pia masomo.
My parents were not in Tasia, where they moved far away from the city, and I had to tell her that I'm on my own here in Tasia, and she helped me. I had nothing to eat and she gave me, and my parents were not here, so When I was coming to school, I had to tell Madam Director that I need a clock which can wake me up because none of them is at home.
Hali ya uchumi na ukosefu wa karo pia ilimkumba Atoch Akur kutoka Eldoret. Licha ya mafadhaiko ya karo, Atoch amefuzu mtihani wa KCPE kwa kupata alama 409.
My results, I was shocked and I really did not expect them, but I was happy and I thanked God for them. I had some challenges in school fees because most of the time we had no money to pay school fees. So I was between home and school all the time. But the manager of the school helped me and she allowed me to study for the last term without being sent home for school fees, and I thank her for that. She has really played a big role in my life.
Mwalimu mkuu wa shule hii naye amempa Atoch kongole na kuitaka serikali kurejesha mpangilio wa shule na wanafunzi bora ili ushindani uwepo kati ya shule na wanafunzi.
They are not emphasizing so much on is it the rankings? We expected to get more information than what he gave us. According to the new trend, they have discouraged ranking, but I think it used to motivate children.
Wanafunzi hawa wanawaomba wenye heri njema kujitokeza na kuwapa nafasi ya masomo katika shule za upili. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.